Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha Kombe la Mapinduzi ambapo klabu kadhaa zipo pale Zanzibar, na hatua ambayo ipo sasa hivi ni hatua ya nusu fainali ambapo Simba watakutana na Namungo, huku klabu ya Yanga ambao hawa ni watani wa jadi wa klabu ya Simba wakikutana na Azam, na mambo mengi yanaendelea. Kubwa ni usajili wa dirisha dogo, Simba wao wakiamua kufanya majaribio kwa baadhi ya wachezaji kabla ya kuwasajili, lakini Yanga nao wakiendelea na usajili wa dirisha dogo, bila kusahau klabu ya Azam ambao wao waliamua kumchukua Ibrahim Ajib, mmojawapo kati ya wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Simba. Sasa taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba kocha wa Simba Pablo Franco amewakataa wachezaji wa majaribio Sharaf Shiboub wa Sudan, lakini pia na Sheikh Moukoro kutoka Ivory Coast kutokana na kutoridhishwa na viwango vyao. Awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again aliweka wazi kuwa hata kama nyota hao wangesajiliwa wasingekuwa kwa ajili ya msimu huu. Wakati Pablo akiwakataa nyota hao wawili waliocheza mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Selem View, imeelezwa kuwa mchezaji kutoka Nigeria Udo Etop ambaye alianza mazoezi juzi usiku kabla ya mechi ya jana dhidi ya Mlandege kupewa nafasi zaidi ya kuonyesha uwezo wake. Lakini pia hata hivyo, habari kutoka ndani ya timu hizo zinadai kuwa kocha Pablo Franco bado hajaridhishwa na kiwango cha wachezaji hao wawili Shiboub pamoja na Mokoro, huku Etop akiendelea kumpa nafasi ya kumwangalia zaidi kwani alichelewa kuanza mazoezi na wenzake. Habari za ndani ya klabu hiyo zilieleza pia kuwa Pablo amewaambia mabosi wake kusitisha mpango wa kuwaleta wachezaji kwa ajili ya majaribio na anachokitaka ni wachezaji watakaosajiliwa moja kwa moja na kuanza kucheza. Kuhusu hilo, Pablo awali alisema, nahitaji muda zaidi wa kuangalia maana wamekuja kwa ajili ya majaribio, hivyo ngoja tusubiri muda ufike. Lakini Try Again alifafanua juu ya uwepo wa wachezaji hao na nini wanachokifanya kutoka kwao mara baada ya kocha wao kutoa uamuzi. Nimnukuu Try Again kile ambacho alikisema, wachezaji hawa tunawaletea wenyewe kwa gharama zetu kuanzia tiketi na kila kitu. Ni kweli tunatumia gharama, lakini si tatizo kwetu, kwani Simba ni klabu inayojiweza kwenye uchumi, hivyo hatuoni hasara kwa lolote litakalotokea. Hadi sasa kocha bado hajatueleza lolote kuhusu wachezaji hao, kama ameridhishwa ama hajaridhishwa na viwango vyao. Hata kama atasema tutawasajili basi tutafanya hivyo, ila hawatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaocheza mashindano yoyote ya msimu huu ambayo tunashiriki. Hata hivyo, kuna taarifa kwamba nyota wao wa zamani Clatous Chama atajiunga na Simba muda wowote kujiunga na kikosi hicho, huku ikidaiwa kwamba mshambuliaji Moses Phiri wa Zambia anadaiwa pia kujiunga na timu hiyo msimu ujao. Simba imebakiza nafasi moja ya kusajili mchezaji wa kimataifa, hivyo Mokoro, Shiboub, Etop na Phiri watawania nafasi moja kama watataka kuwatumia katika msimu huu. Fuatilia jioni taarifa kutoka klabu ya Simba, na wewe unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya usajili unaoendelea haswa huu wa majaribio ambao klabu ya Simba wanaufanya. Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.